George Maringa kwa taarifa hiyo. Tutoke makanisani sasa tuangazie mengine. Na ni kuwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amefichua sababu zilizosababisha kutofautiana kwake na Rais William Ruto takriban mwezi mmoja baada ya kuondolewa madarakani kwa njia tata. Gachagua, ambaye sasa anasema watu wa Mlima Kenya wamemfahamu Rais William Ruto vyema baada ya mzozo wao, anadai alikuwa ndiye mtu pekee mwenye ujasiri wa kukabiliana na Ruto na kumwonya dhidi ya mpango wa Adani, ila Ruto alimshtumu kwa kudinda kuunga mkono juhudi za serikali. Mike Kagwongo na maelezo zaidi.
Naibu Rais aliyetimuliwa madarakani Rigathi Gachagua amedokeza sababu za ni kwa nini aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto alimtaka aondoke afisini miaka 2 baada ya wawili hao kuchaguliwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisa mjini Murang'a hii leo, Gachagua amesema mgogoro wake na Rais William Ruto ulianza kufuatia mkataba wa Adani ulionuiwa kutumika kukarabati uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta JKIA jijini Nairobi, na ambao kulingana na yeye ulikuwa wa adhabu kwa Wakenya.
Hii maneno ya Adani na zile zingine ndio ilifanya mimi na rais tukakuwa hatuelewani. Because pale katika cabinet ilikuwa ni mimi peke yangu naweza mwambia rais ukweli. Wengine wote ni waoga. Akikodoa macho namna hii, wote wanaenda chini.
Kulingana na Gachagua, idadi kubwa ya maafisa wa baraza la mawaziri wanahofia kumkosoa rais, hivyo basi kumruhusu kutunga sheria zinazodhuru Wakenya.
Mimi nilikuwa kwa cabinet peke yangu ndio nimepinga. Nikasema nikisikiza raia hawataki hii maneno, Mheshimiwa Rais, tafadhali tusiwasukume wa Kenya, watatuletea balaa. Rais akasema hapana, you don't have to do what is popular, you do what is right. Nikamwambia that's okay, Mr. President, but if the majority of Kenyans who elected us and we are democracy are saying it is not right, how can we insist it is right?
Akiunga mkono madai yake, ametaja majibu ya wabunge kuhusu kufutiliwa mbali kwa maafikiano ya Adani na Kenya, akidai kuwa hata wale waliounga mkono hapo awali walibadili mawazo yao na kumuunga mkono Ruto.
Juzi mambo ya Adani, wanapiga debe, Adani ni mtu mzuri, nini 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 nini. Rais kusema hii Adani ni mkora vile wazungu wamesema. Wakanaamuka wanaita rais ati Igwe. Si mliona? Eh? Igwe. Mliwaona?
Tangu kuondolewa madarakani, Gachagua amekuwa akiikosoa serikali huku akiishutumu kwa vitisho na unyanyasaji. Hivi majuzi amedai kuwa maafisa wa usalama wakitumia magari yasiyo na usajili wamekuwa wakimfuata na walionekana kuzunguka nyumba zake za Nairobi na Nyeri.
Hata saa hii president amesema ni mbaya, hakukuwa na haja ya kumpigia makofi kwa sababu haikutoka kwa roho yake. Hiyo ilikuwa ni maneno ya Amerika. He only responded after that suspect was indicted in the United States. It did not come from his heart, so there was no need to clap for him.
Gachagua hata hivyo amefichua kuwa mazungumzo na viongozi wa kidini na washirika wa kisiasa ambao wana maoni sawa na yake bado yanaendelea na kwamba mwelekeo rasmi unatarajiwa Januari mwakani. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Zakuri wa Imuri.